Yetu ya leo ambalo liko katika kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya 31, nasoma kuanzia mstari wa 31 mpaka ule wa 34. Neno la Mungu linasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile lililofanywa na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nilikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Natia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hadi aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja na sisi tangu tulipoanza ibada hii. Ni wazi Mungu umekuwa ukituhudumia, na saa imefika Mungu tuhudumie tena kupitia neno lako, neno la uzima kupitia mimbari hii. Nasi tuko tayari kukusikia. Sema nasi kwa sauti ya upole, tukumbushe na kutuelekeza yale yote unayopenda tuyajue, ili tuwe kama unavyopenda tu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu sana ndugu zangu katika jina la Yesu Kristo. Ninapenda nichukue nafasi hii, Mheshimiwa mchungaji wa usharika, Mchungaji Rugemeleza, pamoja na waheshimiwa wachungaji ambao unafanya nao kazi katika usharika huu, na waheshimiwa ninyi nyote mlioko katika kanisa hili, niwaletee salamu mbalimbali ambazo nimetumwa na ndugu zenu kutoka nje na ndani ya dayosisi yetu ambapo nimekuwa nikihudumu kufuatia utume ambao Mungu ameniitia. Bwana wasalimu sana. Kwa hiyo mnapokuwa mnioni hapa, mnajua niko huku na kule kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, na ndugu zangu wanaendelea vizuri kumtumikia Mungu na kumpenda Yesu. Nichukue nafasi hii pia kuwapongeza sana kwa kazi ya Bwana mnayoendelea nayo katika usharika huu. Ni wazi kwamba mambo mengi mazuri yanafanyika hapa, na kipekee niwapongeze kwa ajili ya ujenzi wa Kebitende. Nimefika mara mbili pamoja na mchungaji kukagua kazi inayoendelea pale, na mimi nimetiwa moyo kwamba kanisa linalojengwa ni kanisa la kisasa na kanisa kubwa ambalo likikamilika litaweza kuhudumia watu zaidi ya 800, inawezekana kwa kubanana wakawa hata zaidi ya 1000. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa kazi hii, sio kazi ndogo, ninaifanya kwa sababu Mungu yuko pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema asubuhi na sasa nasema tena kwamba ni matumaini yangu kwamba baada ya ujenzi wa kanisa hili tutaona tena ujenzi wa jengo la kitega uchumi ambalo lilisimama kwa muda mrefu likiinuka tena kwa kasi, na Mungu atatuwezesha kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Bwana asifiwe. Ninawapongeza kwa maandalizi ya Christmas ya mwaka huu pamoja na maandalizi ya mwaka mpya ambayo yako mbele yetu, na najua mnafanya vizuri, na sina mashaka kanisa kuu tutaongoza kwa matoleo yetu ya Christmas katika dayosisi nzima kama ambavyo tumekuwa tukifanya. Kwa hiyo tujipange na tufanye vizuri, si kwa sababu tunataka kubeba sifa na utukufu, lakini tunataka kumheshimisha Mungu huyu aliyetuita kutumika katika kanisa kuu, kanisa kuu la dayosisi yetu. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 12, na tarehe hii ni neema kwamba imetukuta tukiwa katika kanisa la Mungu katika ibada, kwa sababu tarehe 1 ni lango la mwezi mpya, mwezi wa 12. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaingia mwezi wa 12 tukiwa katika ibada, tukiwa tunamwabudu Mungu, tukiwa tunamheshimu Mungu. Lakini pia mwezi wa 12 ndio mwanzo wa mwezi, tarehe ya leo ndio mwanzo wa mwezi wa mwisho katika mwaka huu. Kwa hiyo ni mwezi wa muhimu sana kwa sababu ndio mwezi ambao tunafunga mwaka.
Lakini pia mwezi huu ndio mwezi ambao tunategemea kusherehekea sikukuu ya kukumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi, Mwokozi wa ulimwengu. Lakini pia mwezi huu ndio mwezi ambao tunamaliza mwaka 2024. Kwa hiyo tunaingia mwezi muhimu sana, na mimi namuomba Mungu atubariki sana, atubariki mno katika mwezi huu, tuvune baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuende katika neno la Mungu. Ndugu zangu wapendwa, leo tunaanza majira ya Advent, majira ya Majilio, na tunamsubiri Yesu. Ni majira ya kumsubiri Yesu. Nyimbo zote zinazoimbwa na liturujia zetu zinatupeleka katika sehemu hiyo ya kumngoja Yesu. Kwetu Advent au Majilio ni maandalizi ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu. Lakini pia Majilio kwetu sisi tunaoishi sasa ni kuwa ni yetu kukumbuka kwamba Yesu atarudi tena mara ya pili kwa ajili ya unyakuo wa kanisa kwa mujibu wa maandiko na kwa mujibu wa akili zetu za kila mara katika liturujia zetu. Tunajua huyu Yesu ambaye alikuwa akisubiriwa sana wakati wa Yeremia alishafika miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Alizaliwa mkombozi, alizaliwa Mwokozi. Na sasa sisi tunaposherehekea majira haya tunasubiri kusherehekea kuzaliwa kwake. Lakini wakati huo huo tunajua atarudi tena mara ya pili kuchukua kanisa. Wakati wa Yeremia, Advent ilimaanisha kuja kwa Masihi wa ulimwengu, Mwokozi wa dunia, Yesu Kristo. Nabii Yeremia wakati anatabiri habari hizi alikuwa anawatabiria mambo ambayo yatakuja baadaye baadaye mbeleni. Sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaishi nyakati za kuyaona hayo ambayo yalikuwa yanatabiriwa na Yeremia. Katika somo letu tunaona utabiri wa nabii Yeremia kwa taifa la Israeli na Yuda. Hii ni ahadi ya Mungu kwa watu wake kuwa japo Mungu alifanya agano nao kupitia sheria za Musa na wakalivunja, bado Mungu anaahidi kuwapa nafasi nyingine tena. Mungu anaahidi kuwapa nafasi nyingine tena. Kama ningekuwa natumia lugha ya Kiingereza ningesema second chance. Mungu wetu ni Mungu wa nini? Wa second chance. Mungu anayetoa nafasi nyingine tena. Na niliwaambia ndugu zangu tuliokuwa nao katika ibada iliyopita, nikasema ya kwamba Mungu atusaidie asitokee mtu ambaye atajiona kwamba yeye hafai tena. Hata kama wanadamu wanaweza kuona kwamba wewe hufai, huna maana yoyote tena kwa sababu ya uovu wako, kwa sababu ya maisha unayoishi, watu wakakuhukumu na wewe ukajisikia mara fulani ukajihukumu, ukaona mimi nebyange bikanga, mimi ni wa motoni, mimi basi sifai tena. Mungu bado ana nafasi tena kwa ajili yako, ana kitu kinachoitwa second chance kwa ajili yako, ili mradi unaishi. Bwana asifiwe. Kwa kuwa bado Mungu amekuweka uendelee kuishi, uendelee kupumua, ni kwa sababu Mungu ana makusudi na maisha yako. Unaweza bado kutengeneza mambo yaliyoharibika kwa njia ya toba, ukawa mtu safi, ukasimama tena na Mungu, ukawa kiumbe kipya, ukawa mtu wa faida katika familia, ukawa mtu wa faida katika jamii, ukawa mtu wa faida katika kanisa, na taifa likajivunia kuwepo kwako. Na Mungu akakutazama akasema, asante Mungu, asante kwa sababu, akajishukuru akasema, ninajishukuru kwa sababu niliumba mtu fulani, kwa sababu maisha yake yamekuwa mapya. Tumefahamu, anasema mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo anaweza kuwa kiumbe kipya. Tazama mambo ya kale yamefanya nini? Yamepita, yamekuwa mapya. Ndivyo alivyofanya kwa taifa la Israeli ambalo lilikuwa limemkasirisha, limevunja maagano ile, halikusimama katika agano lake, akabado akaandaa agano lingine, anawapa nafasi nyingine ya nini? Ya pili. Mungu wetu ni Mungu wa nafasi ya pili. Agano Jipya anasema Yeremia kwamba litahusu mabadiliko ya rohoni, spiritual transformation. Litabadilisha maisha ya mtu kuanzia rohoni. Litahusisha pia msamaha wa dhambi na watu watamjua Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema itafika wakati ule kwamba hakuna mtu atakayekuwa anamwambia umjue Mungu, kwa sababu watu wote watamjua Mungu. Kwa nini? Kwa sababu sheria ya Mungu itaandikwa ndani ya mioyo yao. Dhamiri zao zitauishwa kwa upya, watajua mapenzi ya Mungu ndani ya mioyo yao. Si kwa sababu tu kuna vibao vimeandikwa usiue, usifanye uzinzi, usiibe, usishuhudie jirani yako uongo. Ndio hivyo vibao vilikuwepo kuwaongoza, lakini vinawapeleka katika mahala ambapo Mungu anataka kuandika hivyo vibao vya matangazo ndani ya mioyo yetu. Tumjue Mungu, tumjue yeye kupitia rohoni.
Wote tunajua kabisa kwamba hiki ni dhambi, hiki ni kibaya. Hata kama watu wanaendelea kutenda dhambi, unashupaza shingo, lakini unajua kabisa kwamba ukimloga mtoto wa jirani yako ni dhambi, unamtumikia shetani, si ndio? Kuna mtu anasema hivyo, ukimwibia mtu, ukitumia nafasi yako ya madaraka kumkandamiza mtu, kumkatili mtu, ukafanya ukatili kabisa, kwa sababu unajua kabisa kwamba hichi ninachofanya sio sawa, na dhamiri ya Mungu inakushuhudia. Mtu mwingine anaweza akamdhulumu mwingine kwa sababu ana uwezo wa kuonga pesa akamshinda kesi. Ni kweli unaweza ukafanya hivyo, lakini hutashinda kesi ya dhamiri. Ukilala unakumbuka kwamba lakini hapa nilimwonea mwenzangu. Ukiamka ukitembea unajua hapa haikuwa sawa. Kwa sababu ndani ya mioyo yetu tukiwa na Roho wa Mungu, Roho wa Mungu anatushuhudia kwa habari ya dhambi, kwa habari ya haki, kwa habari ya hukumu. Roho zetu hushuhudia hata tukiwa tumetengeneza na Mungu, tuna amani na Mungu, tunajua kwa sababu Roho wa Mungu ndani yetu anashuhudia kwamba sisi ni watoto wa Mungu na ndivyo tulivyo. Bwana asifiwe. Tuna amani na Mungu. Mungu anatupa amani naye. Lakini kama hatuna amani na Mungu, tunajua tunatembea tukiwa hai kimwili, lakini tunajua kiroho tumekufa. Ndio maana Mungu anatoa nafasi ya pili ili kwa mambo ambayo tuliharibu tuweze kuyatengeneza na yeye. Mungu wa huruma, Mungu wa upendo anatukaribisha kwake ikiwa tutampa nafasi. Ndugu zangu, sisi tunaoishi wakati wetu tunajua Agano Jipya lilitimia wakati wa kuja kwa Yesu Kristo. Waebrania anamtaja Yesu kama mjumbe wa Agano Jipya, tena agano lililo bora. Waebrania sura ya 8 mstari wa agano inakuwa ni seal, ni kama stamp hivi. Lakini Yesu Kristo amehusisha damu yake ya thamani. Bwana asifiwe. Na leo tutashiriki meza takatifu hapa, na ndio maana mara zote ninawatia moyo tunaposhiriki meza takatifu tunashiriki kwa unyenyekevu, kwa toba, kwa sababu tunakwenda kukutana na Yesu aliyefanyika kafara kwa ajili yetu kwa kumwaga damu yake ya agano jipya. Ndio maana akasema alipokuwa anatoa damu yake akasema, hii ni damu yangu ya thamani iliyomwagika, damu yangu ya thamani katika agano jipya. Kuna neno pale, agano jipya, iliyomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la nani? La dhambi. Damu hii inanena mema kuliko damu zote. Damu hii ina uwezo wa kutusafisha dhambi zetu. Damu hii ina uwezo wa kutuondolea hatia za kila namna. Kwa damu hii tunahesabiwa haki, kwa damu hii tunaponywa magonjwa, kwa damu hii tunakubalika mbele za Mungu, kwa sababu damu ya Yesu ilimwagika katika agano jipya kwa ajili ya ukombozi wetu. Haleluya! Nafikiri tunakwenda pamoja. Sasa sifa za agano hili, agano jipya ambalo tunaambiwa, agano hili ni tofauti na agano la kale ambalo lilikuwa na masharti na liliwekeza kwenye sheria za nje, lakini agano jipya linauhisha mabadiliko ya kiroho ambapo sheria za Mungu zinahifadhiwa ndani ya mioyo na akili za watu. Natembea na sheria za Mungu ndani yako, kwa sababu Mungu anaishi ndani yetu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini Mungu anatangaza msamaha wa dhambi za watu wake katika agano hili jipya. Dhambi zao zinafutwa, anasema dhambi zao zitafutwa na Mungu hatazikumbuka tena. Neno la Mungu linasema hii inaashiria uhuru wa kiroho na usafi wa dhambi kwa watu wa Mungu. Mungu akisamehe hakumbuki tena. Ndio maana nikasema kwenye ibada iliyopita, narudia tena hata kwenye ibada hii ya kwamba siku zote kama utaomba msamaha kwa Mungu, ukatubu, ukatangaziwa msamaha, tembea kama mtu mpya ambaye hajawahi kufanya dhambi tena. Usibaki unajihukumu kwa dhambi za zamani, kwa sababu Mungu hazikumbuki. Kwa nini wewe umkumbushe? Mungu akikusamehe, Mungu sio mwanadamu. Mungu akisamehe afanye nini? Hakumbuki tena. Mungu sio kama wanadamu. Wanadamu ndio wanasema alinikosea lakini siwezi kumsahau. Kila kosa, alinifanyia hivi, Mungu siwezi kumsamehe. Alinifanyia hivi. Mungu anasamehe, hakumbuki tena. Na maana yake na sisi kama ni watoto wa Mungu tunaitwa kuiga tabia hii ya kusamehe. Kuna kitu kinaitwa kuachilia. Ndani ya moyo umekiondoa kabisa. Kama unaona kinaendelea kuja kuja, ukimpiga magoti unamwambia Mungu nisamehe. Sitaki kubeba huu mzigo, nataka kusamehe. Mungu nisaidie hii kitu nikiachilie kwa sababu kinanitesa. Maana unajua.
Usiposamehe alafu ukaachilia ile unabeba mzigo ambao hupaswi kubeba. Mioyo yetu Mungu hakuiumba tubebe mambo hayo. Mungu ameumba mioyo yetu ibebe mambo mema, ibebe upendo, ibebe msamaha, ibebe amani. Ukiwa na amani na upendo na msamaha kwa watu wote, unaishi kwa raha, unasinzia vizuri na unaweza ukaishi miaka mingi zaidi. Bwana asifiwe. Kwa sababu yale magonjwa nyemelezi yanayotokana na stress ya kutokusamehe yanakaa mbali na wewe. Mtu aliyebeba vitu moyoni vibaya vya shetani, vya wivu, mwingine hata kawivu tu kanakusumbua, naona mwenzake kafanikiwa, wewe anakasirika pasipo na sababu, na anavibeba hivyo. Mafanikio ya mwenzako unayabeba moyoni kwa chuki. Watu wa namna hii wanateseka sana, na Mungu atusamee atutue mizigo hiyo. Katika asubuhi hii tunaposikia ujumbe huu wa neno la Mungu, mizigo hii tusiondoke nayo, tuiachie, tumwachie huyu mjumbe wa Agano Jipya Yesu Kristo atusafishe, atupe maisha mapya. Haleluya! Wanangu, sasa nakuja kwa wanangu ambao mnapata kipaimara leo, mtathibitisha ubatizo wenu kwa njia ya kusema tena ahadi yenu ya ubatizo. Mlipokuwa wadogo mlibatizwa, wazazi wenu walisema ahadi hiyo kwa niaba yenu. Hamkusikia, mlikuwa wadogo sana, si ndio? Sasa Mungu amewapa nafasi tena mara ya pili ili nyie mseme wenyewe kwa midomo yenu. Mnasema nini? Ahadi ya ubatizo. Ahadi hii ninawaomba muitamke ikitoka moyoni kwamba ahadi hii ndiyo ahadi yenu ya kweli mbele za watu hawa wote na mbele za Mungu kupitia madhabahu yake. Mseme tu kwa sababu mnataka mshinde, mpate kipaimara, mpate meza ya Bwana, baadaye muende msherekee pilau. Kuna wengine wameniambia wazazi wao wamewaandalia pilau tayari, na wengine wameniambia nije kula pamoja na nyie, mama amepika chakula kingi, si ndio? Kuna walioniambia hapa wachache. Si mko hapa? Mko wapi? Niwaone mkipunga mkono. Mlionikaribisha kula nyumbani. Ehe, Bwana asifiwe sana. Wazazi wenu hawajanikaribisha, lakini naweza nikajileta. Si nyewe mmenitosha kunikaribisha? Kama umepika chakula kidogo, mimi nitakula cha kwenu. Chakula kicho hicho kidogo. Sawa wanangu? Kwa hiyo msisherekee tu hayo. Ndani ya mioyo yenu mtamke hiyo ahadi ya ubatizo mkimaanisha. Bwana asifiwe. Sasa maana yake mkifanya hivyo mtajitoa tena kwa Yesu aliyefanyika kafara na mtoa kafara kwa ajili yetu, ili sisi tunaoishi katika Agano Jipya, agano lililo bora, tusamehewe dhambi na kuwa warithi wa uzima wa milele pamoja naye. Baada ya muda hapa nitauliza, mnamkataa shetani? Mnasema ndio. Nitawaambia shetani mnayemkataa ndio huyu. Nasema mkataa shetani na mambo yake yote na akili zake zote, najitoa kwa wake. Si ndio nimewasikiaga mnafanya mazoezi si mtasema hivyo? Najitoa kwa wako nikutumikie mpaka nitakapokufa. Sasa maana yake, msiseme tu kwa sababu ya kusema, maana yake mnatubu dhambi zenu na mnataka kuacha mambo ya zamani, mnataka kumkataa shetani, mnataka kuambatana nani? Na Yesu. Kama kuna vitu fulani fulani mlikuwa mnavifanya ambao wazazi wenu walikuwa wamewaingiza ingiza nyinyi bila kujua, sasa mnavikataa. Mnasema kuanzia sasa mimi naamua kuwa mali ya Yesu mpaka kieleweke. Kubwa piga gangana, mimi ni mali ya nani? Ya Yesu. Kuanzia leo mkubali kuwa mali ya Yesu, hata ikibidi kufa mfe bila kukana imani katika Kristo. Na ndugu zangu, ujumbe huu ni wa vijana wetu wa kipaimara, lakini ni ujumbe wetu sote. Katika dunia hii iliyojaa uovu wa kila namna, kuoneana, kudhulumiana, Yesu pekee ndiye anayeweza kuwa tumaini letu, ikiwa tutaamua kumkataa shetani na kumkumbatia Bwana Yesu. Zamani huko nyuma, wakati Kristo anaingia, watu walikuwa wanaleta vibuyu, wanaleta zile ibada zao za sanamu, vinavunjwa vunjwa, vinaharibiwa. Mtu anapotaka kubatizwa, anapotaka kupata kipaimara, anasalimisha vitu vyote hivyo, mailizi na kila kitu. Ni kwa sababu huko amehama kweupe, amehamia kwa nani? Kwa Yesu. Ni kama anafunga agano na madhabahu ya Mungu Yehova, kwamba kuanzia leo mimi si wa nani, Asimpe nafasi shetani. Si mashamba yako, mashamba mnajua na ile zilikuwa na chai yale, sijui vitu gani vya kufanya, vile watu wanafanya mahirizi yale. Hivyo sasa ukishakuwa mali ya Yesu ni kwamba ushaviacha hivyo. Magonjwa yatakuja, watakwambia nenda kwa mganga fulani, chukua dawa fulani, jifunge kiunoni, nyingine weka kwenye mto wa kitanda, sijui nyingine uende utupe kwenye njia panda. Mimi nimekaa kwenye, nilipokuwa nakaa kwenye hizi taasisi za elimu huko, unafundisha mambo, unafikiri watu walishaviacha vitu vya namna hii kwenye ustaarabu wa sasa hivi, kumbe bado watu wanavifanya bwana. Baada ya kurudi huku sasa, kuingia katika maisha ya watu, kusikiliza watu, kuombea watu, ndipo nasikia mambo ambayo yananishtua. Bado watu hawajamwacha shetani. Pamoja na ustaarabu wa kuingia karne ya 21 wa sayansi na teknolojia, dunia imebadilika, watu wanakwenda mwezini, watu wanakwenda kwenye sayari za juu, watu wengine wanapanga sasa hivi kwenda kwenye sayari ya Mars. Sisi bado tunafikiria vya kurogana, vya uchawi, vya ushirikina, vitu vya ajabu vinavyotuchelewesha katika maisha haya. Tunaoneana wivu baada ya kusaidiana kusonga mbele. Mungu atusaidie sana. Wakati watoto hawa watakapokuwa wanasema sala hii ya kumkataa shetani, mimi natoa wito wote tuungane nao tumkatae shetani. Tukiondoka hapa katika usharika huu, katika ibada hii, tuondoke tukiwa viumbe vipya. Tumemkataa shetani, tuondoke na Yesu. Bwana asifiwe. Kabisa, asante sana. Tumkubali huyu Yesu sote katika ibada hii, tuungane na watoto wetu wakati wa kutaja ahadi za ubatizo, tumkatae shetani, tujiungamanishe na madhabahu ya Yesu aliye mjumbe wa agano jipya, agano la mjumbe wa agano lililo bora, agano la damu yake isiyo na hatia, damu iliyo juu ya kafara zote zote. Leo tutakaposhiriki damu na mwili wa Yesu Kristo, tuadhimishe kafara ya huyu Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yetu, kwa wokovu wetu. Amekuja kutukomboa kutoka katika utumwa wa shetani na kuwa mali ya Bwana. Mungu alibariki neno lake sasa na hata.